Lakini tuliwahi kufanya interview na Gigi akanazungumzia kuhusiana na issue ya vigodoro. Alizungumzia kuhusiana na hali ya hewa. Dar es Salaam tunafahamu ni moja kati ya sehemu ambazo pia mara nyingi huwa kuna joto sana. Akadai kwamba moja kati ya vitu ambavyo vina joto sana ni kigodoro. Hali ya hewa ikoje? Labda pengine unaweza ukashare na sisi experience kwa wadada wenzako.
Hajavaa chana charo. Kiko comfortable. Rafiki yangu, wewe ukinikuta nimevaa nguo yangu ile ya mbano, ni zoom. Utaumia. Unasema huyu nani? Huyu wewe pako huyu mama P, utashangaa. Yaani hajavaa chana charo.
Kula chuma hicho.
Akina joto, yani kama kimepigwa isi usi mchawi mama. Kigodoro chana charo. Ah, hatari jamani. Kiukweli. Hata kama nisingekuwa ambassador ningeongea.
Okay.
OG kabisa, kina joto, akina ukurutu, akina mbano, hatari.
Okay.
Sema Wolper umetumia juhudi gani? Tukimwangalia Wolper mwanzoni umekuja kupata mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, lakini haujapata mabadiliko makubwa ya kimwili kama vile ambavyo wengi huwa inawafanya uzao unapotoka kwenye uzazi wanakuwa wanene sana, labda umepiga dabo dabo papa, lakini bado mwili wa Wolper na alivyokuwa hapo awali akiwa hana mtoto that's the same.
Acha.
Sidhani kama kuna tofauti kubwa, labda vingine vya ndani ambavyo watu hawawezi kuviona.
Hiyo kiukweli nawashukuru na nawasapoti wanaume wote ambao hawawapi wanawake zao stress. Mdogo wangu, mwanaume anayempa stress mwanamke aliyeingia leba watalaaniwa. Kwa sababu ukiingia leba kuna mawili. Kuna moja, unazeeka, unanawiri. Mwanaume wako ndo atakaye kufanya uzeeke au unawiri. Wallahi nakwambia. Ukiona mwanaume anakustress wewe unaenda kuzeeka. Mimi binafsi nikiwa na stress na nenepa. Nitumie majani, mimi nauza majani ya kukonda. Nitumie majani, nitumie nini? Ukiwa na stress unanenepa. Kwa hiyo wanaume mliozaliwa, mliobarikiwa watoto, wapendeni wanawake zenu. Waheshimuni wake walioingia leba kwa uchungu, aidha ni kwa uchungu au ni kwa operation. Waheshimuni wanawake waliowazalia, kwa sababu tayari una ile frustrated. Tayari kuna mwanamke tu ameshazaa wanawake wake wanne huko, amekuwa kama mama anakuambia, he, umezaa wa kwanza huyo eh? Nakusubiri wa pili. Na hajaona unanenepa, hujakonda, hujaharibika. Nakusubiri, utachunda wewe, utazeeka. No. Kuzaa sio kuzeeka. Yaani kuzeeka ni wewe mwenyewe kujitakia na mwanaume wako kukustress. Hakuna mwanamke anayestressika aliyependwa na kuheshimiwa na kutunzwa na mwanaume wake.
Okay.
Kwa hiyo wanaume wote tunzeni wanawake zenu, heshimuni wanawake zenu hata kama mnawachiti. Kuna visikonkudo mwenzangu vinatoka. Vipya vimenyoka, vimenyorodoka hivi vya moto. Ukiangalia mwanaume kweli baba pia atakosa. Unatetemeka. Lakini baba pia anafinyali hivi, hakikaa gizani anaviita. Utafanyaje sasa?
Ukikuta kwenye
Vimenyorodoka, vimenyooka, baba pia akikaa gizani anaviita, utafanyaje?
wewe unafanya nini?
Uoni kikubwa usione bwana.
Ulishe kuona?
Inahusiana, mimi sijawahi kusema ukweli.
Hujawahi. Na ikitokea ukaona
Yule kijana nikitokea nikaona nimeshazaa watoto wawili, nitaenda wapi ndugu yangu Jerajo? Nitaenda wapi? Nitaenda wapi?
hamna namna.
Hamna namna, nitakufanya baba eh. Unaniheshimu niheshimu eh. Lakini mwanaume asiyekuheshimu kwa mchepuko sio mwanaume.
Okay.
Kwa sababu nikwambie tu, mchepuko ana nguvu kwa sababu gani? Yule ana njaa. Afanyi kazi, ana watoto, ana lolote, hajazaa, hajaingia leba juu chungu, ataacha kuwa busy na mwanaume? Ye kazi yake ni kuwaza tu mwanaume anafanya nini, ananawiri vipi, anapenda vipi, anampa vipi mauno. Lakini wewe mwanamke unawaza ndani mtoto wako, unawaza uwajengee, wakae ndani, wewe uende ukatafute hela. Huwezi kuwaza sana, yani kuna nafasi ya mwanaume unaipa.
Okay.
Unampa mwanaume nafasi yake, unawapa watoto nafasi yake, nafasi ya kutafuta hela. Of course wanawake jamani, tuna kazi mno. Yaani tuna kazi kubwa sana ya kugawa majukumu. Jukumu la mume, jukumu la watoto, jukumu la kutafuta. Lakini yule anayesubiri mume wako ampe hela, na hakuna mwanaume mtamu kama mume wa mtu.
Kweli eh?
Nikupe tu.
Ulishe Ushapitia hiyo
Mimi sijui, nakupa tu. Yani mwanaume wa mtu, mume wa mtu ni mtamu balaa, kwa sababu stress anazozipata ndani, either mwanamke akashajiona kama yeye ndio mke, yeye ndio kila kitu, anampa stress yule mwanaume.
Wewe umejuaje?
Yule mwanaume ndani nje anapetiwa, atashindwa kutoka, atatoka. Kwa hiyo wanawake wana nafasi kubwa sana wa nje, lakini niwaambie tu, mwanamke wa nje utampa kila kitu mwanaume wa ndani, ila mke wake ni mke wake.
Okay. Sawa. Juzi kati tuliona clip ya Mwijaku alionekana yuko na shoga yako Wema Sepetu. Wema Sepetu akadai kwamba sasa hivi yeye ameachana na masuala ya pombe na nini na ana mwaka mzima. Ulichukuliaje baada ya kukutana na ile clip? Labda kuna namna ambavyo wewe mnashauriana kwamba bana pombe sio nzuri na nini, na tuliwahi kusikia hata wewe kipindi cha nyuma uliwahi kudai kwamba sasa hivi swala la pombe kama umeamua kulipotezea.
Mi naweza nikanywa chochote kitu nikiwa nimetoka, lakini naogopa labda whisky au vitu vingine ambavyo vinaweza kunichukua vikabadilisha akili yangu. Kwa hiyo mara nyingi, mara mbili, mara tatu nafikiri Wema ashanialika kwenye nyumba yake, tumeshatoka, sijamuona kinywa pombe kali. Kwa hiyo inawezekana kaona kwamba kile kitu sio kizuri na ameamua kuconcentrate kwenye maisha yake, kwenye mahusiano yake. Kwa kweli kama amefanya hivyo namsupport sana, kwa sababu Whozu ni mdogo wangu, ni shemeji yangu, ni rafiki yangu, ni msanii wangu pia.
Okay. Okay.
Yeah, kwa hiyo na Wema ni rafiki yangu mno, tunachati kila siku, kila siku ya Mungu. Kwa hiyo kama ameamua kufanya kitu kama hicho, I respect na namsupport sana.
Okay. Sawa. Na tuliona pia kama kuna clips ambazo pia zilikuwa zinakuonyesha kwamba mko na Kajala. Ni vile ambavyo pia baada ya kuibuka maneno maneno kwamba bana watu wana maelewano mazuri, ukaamua kuwaonyesha kwamba wabongo bana sisi tuko sawa na nini.
Kiukweli kuna muda sometimes, kwa muda niliofikia na kwa umri niliofikia, kuna muda nawazaga na naomba nasema Mungu angekuwa anatoa majibu ya hapo kwa hapo kwamba asubuhi saa 12 ukiamka, ile saa 6 ya usiku iwe ndo saa 12 ya jioni, ningeiomba hiyo nafasi, kwa sababu naona kwamba saa 12 mpaka saa 12 ni muda mdogo sana wa mimi kufanya mambo yangu na kuyamaliza. Kwa hiyo mara chache sana, either ni 1 hour au ni nusu saa, naipata kuingia mitandaoni kukagua vitu vya umbea na vitu vizuri na vitu vilivyonisupport na vilivyonichamba. So kama kuna nafasi ambayo naweza kuipata na kusapoti na kuweza kumwambia mtu, kumshauri kwamba hichi ni kibaya, hichi ni kizuri, ningefurahi sana, kwa sababu maisha ya leo, msichana kama unajitambua, ukishafikisha miaka 25 you're done.
Okay.
Yaani ukishafikisha miaka 25, mimi ingerudishwa miaka nyuma, miaka 25 mimi ningekuwa na watoto wawili.
Kwani sasa hivi una umri gani?
Miaka 28 ningekuwa na watoto wanne, ningekuwa nimeshamaliza. Miaka 30 sasa ndo ningeanza kutafuta maisha.
Ah, okay.
Yeah.
Wewe una umri gani sasa hivi?
Muulize baba pia najua.
Wolper, kuna kipindi ambacho tulikuona ulikuwa unamsupport Ruby, hatukufahamu ilikuwa ni record label ama ilikuwa ni nini. Baadaye tumeona sasa hivi imekuwa ni kimya. Tuambie ilikuwaje ghafla sasa hivi tumeona kimya?